Okay, ninaye Juma Lokole, huyu unaweza kusema ndo kiranja wa Wambea na taarifa zote ambazo unaweza kuzihitaji mbichi mbichi nyepesi nyepesi zile zipo kwa Juma. Na leo tumemtembelea kidogo Wasafi, alikuwa na kipindi pale, tunajua ni mtangazaji. Lakini leo mlikuwa na Uchebe pamoja na mpenzi wake. Jina langu naitwa Yasin Ngitu, nyuma kamera ninaye Belege. Chombo umekiona?
Nimekiona.
Watu walikuwa wanakiangalia kwa uoga sana.
Wenyewe wanaita City Bilhal. Mtoto mashallah kanyoka. Kanyoka mzuri. Mzuri. Lakini tu isiwe drama kwa sababu inasemekana Uchebe amelipwa na yule dada kufanya drama kwa sababu dada ni mwigizaji pia. Yule Bongo Movie yule.
Kwa unaigiza
Lolote inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo sina imani sana.
kwamba
Sitaki niwaaminishe watu kwamba ni wapenzi. Na sitaki kuwaaminishe kwamba kalipwa. Nalifanyia uchunguzi. Ila alipo katikati. Aliyeniambia kalipwa ni mtu ambaye nina uhakika na namheshimu katika 100% nampa 50.
tunasikia baby na amesema pale na mtoto bwana. Yule baby.
Yule ana mtoto. Ana mtoto yule binti, tena mdogo tu ananyonyesha. Na ndio maana inanitia mashaka kusema ya kwamba ni mpenzi wake. Ina maana mtoto anamweka katika fungu gani? Baba yake yuko wapi? Mimi na wewe tufahamu.
Au ni Uchebe alikuwa anapiga ndogo ndogo za mama.
Hapana. Hapana, mtoto we Uchebe kaachana juzi na Shilole, leo hii awe na mtoto mchanga na yule dada. Hapana. Mtoto yupo Mwanza, yule binti ni wa Mwanza.
Sasa nataka uniambie hata kuigiza huko bana Juma, watu wako close hivi, hawezi kuendelea kwenda mahusiano hata kuigiza. Wewe unaweza kuigiza vile kweli?
Kuigiza kupo kwenye pesa unaigiza ndugu yangu. Kwenye pesa. Ukiniletea pesa, nafanya lolote nalojisikia kufanya, mradi pesa imeingia, basi sasa alhamdulillah.
Mazito hayo.
That's si madogo, mazito mno.
Sasa Uchebe atakaa nafasi gani sasa ikitokea hivyo?
Ikitokea kama labda sasa hivi ndio waanze sasa katika process za kuwa wapenzi. Unajua mapenzi bwana, kwenye kukutana mnakutana kwenye njia tofauti tofauti, umeelewa? Kwa hiyo kwa Uchebe sasa hivi labda ndio ajisogeze sogeze, kwa sababu hata njia ambazo wao wamekutana wahusika kidogo inatatanisha tatanisha. Oh, tumekutana huku sijui kule Kilimanyege, mara kanipigia simu saa 4 usiku. Yaani ni historia ambayo haina mashiko kivile.
Mazito hayo.
Si madogo, hii ndio jiji.
Yaani paka umekwama pale, maana nilikuwa naangalia unakwama unamngunya maneno tu Uchebe.
Sasa Uchebe alikuwa hataki mimi nimuulize maswali, anajua nitambamiza wapi. Alikuwa hataki nimbabue. Kwa nani? Anifimaka anasema nimetumwa na Shilole. Mimi ni mkandamizi.
Unatumika pia.
Mimi situmiki bwana. Unajua mtu mpaka nipo hapa ina maana nipo kazini. Wala ni washikaji wangu na wanajua mimi nambatuaga Wema, nambatuaga anti na washikaji zangu. Tukitoka maisha yanaendelea, wanajua Juma ipo kazini. Kwa hiyo kwa Uchebe ilikuwa lazima nisingeweza kukaa nimtetee Uchebe kwa sababu nipo kazini, ninapotakiwa kumuuliza nitamuuliza tu ninachokijua.
Kwa hiyo walikunyima uhuru wa kufanya.
Yani kaninyima uhuru kweli Uchebe.
Dida anahusika.
Dida pia anahusika. Dida timu Uchebe nahisi. Mimi na Idrisi ndo timu, sisi tumefanya kazi inayotakiwa. Dida alikuwa anamuogopa ogopa Uchebe.
Au ni kwa masharti kuingia kwenye interview kwa.
Hapana, hakuna masharti. Mipaka tu basi.
Okay. Lolote.
Lolote la kumwambia Uchebe kama Uchebe afanye kazi. Majibishano kwenye mitandao ya kijamii kuna njia mbili, inaweza kampandisha na inaweza ikamshusha pia. Kwa hiyo kama anaona kinamletea manufaa kwake basi aendelee marumbano. Kama akiona hiki hakina manufaa kwangu, achane nayo, afanye kazi, apige kazi, kashatambulika. Uchebe mtu mkubwa. Leo kaangaliwa na watu wengi mpaka tukabaki tuwashangaa. Hey! Hey, huko YouTube yani ni Uchebe, Uchebe, Uchebe. Uchebe hatari bwana.
Sababu ya zigo lile.
Maybe kwa sababu ndo kaja kumtambulisha kwa mara ya kwanza.
Na nyie mmelipima yani mko katika
Labda tumelipima zigo lipo, mtoto ana mguu, mtoto ana wowowo, mtoto ana jicho jicho, mtoto hivyo mzuri kiukweli mashallah. Kama ni
tofauti na Shilole.
Shilole ana baby face, Shilole mguu bado ana, Shilole tako si sana kama la udada. Bas Shilole kamzidi akili labda udada, kwa sababu Shilole anajua kutafuta pesa.
Yule dada unamjua wewe?
Unajua mtu unamuona tu nje janja janja unamuona, ukweli unamuona. Shilole amemzidi pesa, amemzidi kutafuta pesa. Yeye udada kamzidi Shilole uzuri. Basi huyu dada meno ametoka nje, Shilole meno sura yake imekaa nzuri. Usitafute ndani.